Kwamba kila mtu akapige kura ili tumpate tumtakae, tusiwekewe tusiyemtaka. Kwa sababu kuchagua kiongozi anayefaa huo ni mchango wa kusaidia kuleta wema na kufanya wema. Na tumehimizwa katika Uislamu kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika kufanya mema na wala msisaidiane katika kutenda uovu. Kwa hivyo twajua sote kwamba akiwepo ambaye hapendwi katika viongozi, uovu utakuwepo. Ili tusaidie uovu usiwepo, lazima tumchague sote yule tunayemtaka, ambaye tutamtii, tutamheshimu, tutamsikiliza. Kwa hivyo ni wito wangu mimi pamoja na wote ambao tumekutana hapa, tupatane, tumweke tunayemtaka na wala tusiweke ambaye hatumtaki, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Akiwekwa kiongozi ambaye mahala si pake, fundi cherehani akafanywa kuwa mkurugenzi wa idara ya maji, fundi viatu akafanywa ndio bosi wa TANESCO, subirini maharibifu. Lazima hatoelewa umeme watakiwa ukatwe mahala gani na uwake mahala gani. Huyu wa idara ya maji alikuwa kazi yake mkushona viatu, kawekwa kuwa idara ya maji, atakata maji pale yanapohitajika, ataruhusu kule ambapo hayahitajiki. Kwa hivyo ili tufaulu, lazima tumweke yule ambaye tumemtaka na wala tusiweke ili mradi mtu. Kwa hivyo nawahusia pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kwamba lazima tutoke sote, na tunajitahidi kuhamasisha viongozi wa dini mpaka upande wa madrasa, walimu wote tuwaachie wanafunzi wakapige kura ili iwe ni haki yao wamchague ambaye wamempenda. Kule kususia sio kufanikiwa. Watu wa elimu wanasema atarku laisa bidalili, kuacha jambo si dalili kwamba wewe ndio peke yako hulitaki. Jambo hilo litakuwepo na huenda likawepo ambavyo wewe hujaridhia. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba tusisusie kama ambavyo baadhi ya wengine wanataka wasusie. Wenzetu wengine wanazo tiketi, baadhi ya watu wanazo tiketi, mambo yakiharibika anakimbia. Mimi na wewe nauli tunazo. Kwa hivyo lazima tujitahidi ili tubaki kwenye nchi yetu hii, tuendelee kuwa raia halali kwenye nchi yetu hii, tuchague viongozi ambao wataendelea kulinda amani yetu hii.